Umewahi kukutana na mambo mengi sana ya kustaajabisha. Nikuambie tu kwamba dunia haijawahi kukoswa na mambo ya kustaajabisha. Mambo vipi mtu wangu? Karibu sana kwenye sayari ya tatu. Jina langu naitwa Noreen na kama kawaida nakuletea vitu ambavyo vimekuwa vikitokea katika hii sayari ya tatu bwana, ambayo ni duniani. Leo na kuangazia mambo ambayo yamefanyika na bado hayajapatiwa majibu yake. Unaambiwa mnamo Julai mwaka 1518 wakazi wa mji wa Strasbourg, ambayo awali ilikuwa sehemu ya ngome takatifu ya Roma, walikumbwa na ugonjwa wa ajabu wa kucheza mfululizo bila ya kupumzika. Picha ilianza kwa mwanamke mmoja anayejulikana kama Frau Troffea alipoingia mtaani na kuanza kucheza kwa siku 6 mfululizo. Baadaye kikundi kikubwa cha watu kikajumuika na kuanza kucheza kiajabu ajabu, yaani dansi isiyoeleweka. Mpaka kufikia mwezi Agosti, ugonjwa huo ulikuwa umeshawakumba watu wapatao 400 na kukiwa hakuna majibu ya nini haswa kimetokea kwa wakazi hao. Baadhi ya wataalamu wakadai ni kuchemka kwa damu na kuwa ya moto, yani hot blood, na kusababisha stresi iliyopelekea mwili kufanya vitu vya hatari bila hiari yao. Jitihada za serikali zilipelekea kujengwa kwa jukwaa maalum na kuwaita wataalamu wa muziki ili waweze kuwapigia muziki, pengine ugonjwa huo ungetoka. Lakini hawakufanikiwa. Watu walianza kuanguka na kufa kutokana na uchovu mwingi. Wengine walikufa kutokana na magonjwa ya moyo na stroke. Kisa hiki kiliendelea mpaka Septemba ambapo watu walikwenda kilimani na kuanza kuomba ili kuyashinda yanayowasibu. Unaambiwa kulingana na mwanahistoria John Waller anasema kwamba kulikuwa na habari za Mtakatifu Vitus mnamo karne ya 16 ambapo watu waliamini kwamba alikuwa na uwezo wa kuwalaani na kupata ugonjwa huo. Kukiwa na hofu ya ugonjwa na njaa kwa pamoja, Strasbourg kwenye miaka ya 1518, Mtakatifu Vitus na imani zake zilichangia kuaminisha watu kuwa walipigwa laana ama walilogwa. Nadharia ya mwisho ilikuwa labda walikula mmea ujulikanao kama ergot ambao ulikuwa na sumu na kusababisha mawenge kwa wakazi wa eneo hilo. Dunia mpaka sasa haijawahi kujua nini kiliwakumba watu hao na kucheza mfululizo hadi kusababisha vifo vyao. Na hii ni sehemu ya kwanza tu ya mambo ya kustaajabisha yaliyowahi kutokea duniani pasipo kujua majibu yao. Kwa mwendelezo zaidi tukutane tena wakati ujao. Jina langu naitwa Noreen. Usisahau kusubscribe, kutufollow Instagram, Facebook na Twitter kwa Swahili Times. Kwa heri.